Zinaanza majaribio ya tiba asili au dawa zinazotokana na tiba asili au dawa zinazotokana na miti. Ni jambo jema, jambo zuri. Ni vyema zaidi kuelekea kwa jicho pana huko ili kuleta taafifu ya afya za wahusika. Watanzania wakapewa taarifa au wakaelezwa faida inayotokana na miti, maana yake unaleta taafifu ya afya ya wahusika kutokana na changamoto zinazotaka kuwakabili. Waswahili wana msemo wao, ukimtetea asiyekuwa na nguvu mtapigwa wote. Unaweza ukatunga sheria nzuri ukazisimamia vizuri kwa sababu ya kumpa ushirikiano mtu mwingine, kwa kuona dawa zake zimefanyiwa tafiti ya kisayansi, tafiti ya kutosha, kwa propaganda ambazo hazina kichwa wala miguu. Na watu wenye ufahamu mzuri zaidi hawaingii kwenye propaganda zisizokuwa na kichwa wala miguu, kwa sababu hujifunza na hufanya utafiti wa kutosha baada ya kusikia. Asiyojifunza na mwenye tabia ya kudandia gari likiwa safarini anaweza akapata wimbi la propaganda hilo likamtoa hatua moja kwenda hatua nyingine, kama propaganda iliyoandaliwa na baadhi ya watu kusema T.R.Msigwa hana uwezo wa kuondoa virusi kwenye damu. Aliyofanya tafiti ya kutosha hawezi kamwe kukubaliana na propaganda hiyo, awe msomi awe sio msomi. Lakini kwa sababu hufanyi tafiti ya kutosha, unapenda kudandia unachokiona mbele yako, unaweza ukaingia kwenye propaganda ambayo itaharibu maisha yako mwenyewe. Wenzako wanafanya kazi kimkakati na kwa faida ya mataifa yao, na wanakuja kuinyonya Afrika kwa mfumo mwingine, si katika mfumo ule uliozoeleka zamani, hapana. Na kwa kuwatumia ndugu zako wa Afrika waliokuwa ndani ya Afrika wenye mamlaka, hao ndio wanaowatumia kwa sababu wanapenda sana kupewa. Maarifa yao hayana ufumbuzi. Ndio maana nilikuwa naongea na mtu mmoja wakati nakuja, nikawa namwambia kila mlicho nacho kinawashinda kukiongoza, mtatafuta mtu mwingine aje aongoze. Maana yake taaluma mlokuwa nayo haina tija ya kutosha, ni taaluma ya kuongeza mshahara. Ndio maana tupo hapa tulipo leo. Huwezi kuwa na nguvu kazi kubwa, lakini mafanikio ni kwenye maneno kuliko kwenye vitendo vinavyoonekana. Inawezekana ukaona kwa mtazamo hafifu kuwa T.R.Msigwa anaponda taaluma baadhi, utakuwa unafikiri makosa. Ukweli hata kama utakukera, lakini ndio ukweli. Tuna shahada nyingi sana, lakini matunda ya shahada hizo ni machache mno. Nilimsikia bwana mkubwa mmoja anasema tunazalisha watu wasiouzika kwenye soko. Nikajiuliza, na ndio mwisho wa mazungumzo yangu ya leo, unazalishaje watu ambao hawauziki kwenye soko na kila siku unaendelea kuwazalisha? Maana yake utambui unachofanya na ufanye unachojua. Ni wakati wako kutumia 0752 81 90 47. Ni wakati wako kutumia 0713 64 66 91. Unaweza ukauliza, unaweza ukashauri, lakini unaweza ukanitafuta kwa kutafuta ufumbuzi uliokuwa bora na rafiki katika afya yako, katika safari ya maisha yako. Ni wakati mwingine tena na siku nyingine tena. Nimalize kwa kumshukuru Mungu na wale wote wanaotuombea. Nukta yangu tutaizungumza kwa muda wa siku kadhaa zilizokuwa mbele yetu. Baada ya hapo tutaanza ziara yetu katika mji ambao tunakusudia kwenda. Tutatumia njia mbili. Njia ya kwanza, kuwatumia ujumbe wa maandishi wale watu tuliofika katika mkoa husika au wilaya husika. Lakini njia ya pili ni kutumia YouTube na mitandao ya kijamii kusema Msigwa leo yuko mkoa fulani. Ni wajibu wako kama uko karibu kusogea Ili tukutane tuweze kuona kitu gani tunafanya. Tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu, tuna kila sababu ya kusema kifua kipana tumeweza. Ni mapenzi yako kutuunga mkono au ni mapenzi yako kuto kutuunga mkono, lakini ukweli utabaki kuwa ukweli. Tumeweza na tuna kila sababu ya kuambia Watanzania na wasiokuwa Watanzania tuna suluhisho. Tunajua kabisa hatari iliyokuwa mbele yetu, lakini tunajua tuna Mungu. Mungu ibariki Afrika. T.R.Msigwa.